Shukuru kwa kuja, umeitika wito.
Haya, asante. Kama nilivyokuambia jamani, kikubwa amani. Mambo mengine mambo madogo madogo mnamaliza tu wenyewe.
Sawa.
Sio mpaka eti mpaka familia ijue. Mambo ya aibu haya. Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Ehe. Maana kuna muda mwingine naye mwanaume anapotoka kwenye kuhangaika, akirudi nyumbani anatakiwa afanyaje? Apumzike. Wewe ndio kumfanyaje? Wakumpa faraja.
Ni kweli.
Wanaume, naomba nichukue nafasi kama ya ifi dada. Yaani nifanye ifi yako afu kama dada yako. Wanaume sasa hivi adimu. Sio, unanielewa eh?
Nimekuelewa.
Eh. Kwa hiyo mume wako anaporudi unampetipeti, unampa faraja. Umenielewa? Sio kitu kidogo. Sio hivyo haitakiwi. Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Maana ndani utamuona wa nini? Nisikiliza udugu wangu.
Nakusikiliza.
Ndani utamuona wa nini? Nje mwenzio anasema yule kaka mimi nitampata lini yule? Umenielewa? Maana mwanamke ukishafikisha miaka 30 tu kuolewa ni kazi. Ukaroge ukaroge kweli kweli ndugu yangu.
Wewe.
Nifanye wifi dada tu hapa. Ehe. Kwa hata kama kakosea. Umenielewa eh?
Mm.
Wewe jifanye kama kapatia tu. Umenielewa?
Sawa.
Eh. Hata kama alikuwa na maovu yake huko nje, atakuja atajisema. Lakini mke wangu namkosea. Kile ninachokifanya nikiingia tu ndani, wao mume wangu karibu, mume wangu chakula, unaanza kula, unaanza kukoga, unaanza nini? Nifanye dada je, nivumilie na maneno mnayoongea hapa, si unanielewa?
Nimekuelewa.
Basi mimi sina mengi, ni hayo tu.
Sawa wifi, nashukuru.
Naomba amani, hata kama nikiona simu, wifi yangu
Ah. Unajua nina furaha kwa kuwa umenisamehe saa hizi na tumemaliza ugomvi wetu.
Nafurahi pia. Na ilikuwa too much. Ugomvi ugomvi kila siku kila siku. Ila wewe unasababisha wewe.
Hamna bana. Jambo la kawaida.
Kwamba ulikuwa usababisha.
Matatizo madogo madogo tu.
Sawa. Jambo jema pia.
Mimi kidogo bwana nakuja.
Unaenda?
Nakuja.
Unaenda wapi?
Nakuja. Kuna shida gani?
Mama.
Kama kuja kunichungulia. Niambie.
Kwa
Kwa nje. Kwa chooni.
hiyo simu umeona kupokelea hapo itakuwaje?
Simu.
Au unajua mimi sijajua.
Kwa chooni bana.
Simu? Hayo wewe mwanaume wewe. Likiisha hili tunakuja hili. Tukimaliza hili tunakuja hili. Wewe unasema simu kwamba hujui au?
Mbona nielewe basi. Simu basi hapa kagua.
Ulikuwa chooni wakati nimekuchungulia hapo ulikuwa unaongea na simu, ulikuwa unaongea na nani? Nani ulikuwa unaongea kwenye simu? Usinipe simu mimi nakuuliza ulikuwa unaongea na nani? Nafikiri nashindwa kuipasua hiyo simu mimi. Wewe unanichukuliaje?
Basi. Basi sasa.
Sasa hivi hapo umetoka umetoka oh nisamehe, haya nimekusamehe ameisha.
Nilikuwa naongea na mshikaji.
Umetoka simu inaita umetoka nje. Tena chooni. Ajidai chooni wakati nimekuchungulia mimi hapo ulikuwa unaongea na simu na kusikia kabisa simu kabisa za mahaba. Kuna wanawake wengine nje.
Mahaba.
Mm.
Ah.
Au itakuwa masikio yangu siku hizi hayasikii vizuri.
Shika kagua.
Kama umefuta
Dakika 0 hii ndio nimefuta.
dakika 0 umekaa nje dakika 0. Nje umekaa dakika 0.
Yaani.
Kumbe unijuaje akili yangu sasa?
Sasa basi na kinao tu sasa. Da.
Utajua mwenyewe. Changanye kichwa mimi. Kila siku kelele, kila siku kelele. Kelele kanaenda nayo tu, ukamalizie kuongea, maana ulikuwa hata hujamaliza kuongea. Kamalizie kuongea huko. Unajua kichwa changu mimi. Yaani nina kichwa kibovu. Tumetoka sasa hivi, ametoka sasa hivi hapa kusuluhisha ugomvi. Yeye mwenyewe, nisamee, iliyopita amepita, turudi upya. Haya, nimekusamee. Tena kalianzisha tena yeye mwenyewe kuongea na simu. Ana vijana wake zake huko, anatoka anaongea na simu nje. Ngoja nimuonyeshe advertise. Kumbe hanijuagi. Mwache. Mimi pia naweza, sio kwamba siwezi. Naweza vizuri sana.